Nilipoisikia Unachezaje ya Diamond Platnumz ikanikumbusha ile ya Makomando Wanachezaje ambayo imetolewa miaka 5 iliyopita, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. So nikaona sio kesi tuweze kuwatafuta Makomando wenyewe watuambie hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna stories nyingi sana ambazo zimezungumzwa. So presenter wetu akasafiri paka kwenye studio za Makomando na kwenda kupiga story na Muki mwenyewe, na hapa aliweza kutuambia ukweli wa hiki ambacho kinaendelea. Of course, endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.
Hakuna kama Makomando. Mimi nakwambia, sio Tanzania tu, Afrika.
Hakuna.
Hakuna kama Makomando. Na naongea tena, narudia tena, hakuna kama Makomando upande wa performance. Pia hata kwenye uwezo wa kuimba, mimi tu nikisimama tu nisipocheza, nikasema tu niimbe. Hakuna kama Muki. Na ndio maana hata Diamond alishindaga best performance Afrika, tu ndo msanii ana perform Afrika. Wakati hapa nikiwa pili bro aka comment, yes, aka retweet kwamba kama Diamond anashinda best performance Afrika, after wakati Tanzania Makomando tu wanamficha, yani wanamfunika. Je, Makomando ashinde best performance wapi? Na maana sisi tushinde dunia sasa.
Sasa hivi currently kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, unajua Tanzania kikitokea tu kitu watu wanakirelate. Yaani sasa hivi dunia wanasema imekuwa kama kijiji. Instagram inakusanya vitu vingi, inatunza vitu vingi sana sasa hivi. Huyo tulikuwa tunamzungumzia hapa Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatuwakilisha vizuri kabisa. Na of course hizi siku mbili tatu ametoa ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Unachezaje. Sasa watu wakawa na relate na ile ngoma yenu pia ambayo mliifanya mwaka nakumbuka kama sio 2018 ni 16, yes, 16 ile pia nayo mlitoa Unachezaje. Wanachezaje. I mean hii ni Unachezaje, ile Wanachezaje, lakini the same kionjo ambacho kimetumika huku na kule ndio vile vile, yani design kama vinafanana. Wewe kama mmoja kati ya watu ambao mlikuwa na idea hiyo ambayo mmeshaitoa tayari, imekuja kutoka kwa mtu kama mkubwa kama Diamond ambaye ana fan base kubwa sana, unaichukuliaje kwanza?
Sisi wenyewe wakubwa, japokuwa tu katuzidi tu hela. Yes, wenyewe ni wasanii wakubwa sana, tuna heshima yetu na tuna hivyo, yani watu ya, umeelewa? Kwangu mimi kiukweli, mimi mwenyewe kwa nimelala nikakuta simu nyingi sana zinapigiwa na pia watu wana comment, yani walipozili kila sehemu iliyopostiwa ile post ya ile ngoma ya Diamond Unachezaje, lazima watu mention sisi.
Lazima wa mention. Ndio, nimeona.
Mimi nikaifuatilia, umeelewa? Mimi nikaona kwamba haiendani sana, umeelewa? Kafanya yeye kwenye uwezo wake, umeelewa? Lakini tu kuna sehemu tu kidogo tu alikosea kwenye kushirikisha, kama kumwambia mtu unachezaje, kama wanachezaje, umeelewa? Lakini sio kwamba amefanya kitu kibaya au mpaka watu wanatunani sisi, umeelewa? Kwanza wajue wa mashabiki wapo wanatutafutia vita. Hiyo vita sisi hatuwezi, hiyo vita ya maji maji, sijui vita saba dunia jamani. Mtu kama Diamond unajua ni msanii mkubwa eh? Mkubwa akatuacha mbali mno. Mimi ndo tuongee tu kweli, sio kwamba hivyo. Kwa vita yake hiyo hawajui walivyosema vile yule jamaa kama hajalala. Wewe umeelewa? Mimi mwenyewe kasema du. Sisi wenyewe hatujasema chochote, kama wanatuchonganisha. Umeelewa? Wanatuchonganisha. Kwa hiyo yani ni mimi ningependa kuambia kwamba wasifanye. Waache tu. Mimi nimeona tu ni sawa, ni idea ya kwake, kaona hivyo kwa sababu pia ana management kubwa. Kama labda yeye mwenyewe halitaka iwe hivi, it's okay. Kwa sababu pia ni biashara. Ngoma yake inazidi kuwa kubwa inavyoongeleka hivi, watu wanavyoshindanisha. Umeelewa? Kwa sababu si ngoma yetu hata ikiwa kubwa, kwa sababu ishakuaga kubwa. Kwa labda iwe kubwa mara ya pili sasa.
Ndio, irudi tena.
Irudi tena. Umeelewa? Ila yeye ndo anatoa ngoma mpya. Kwa hiyo mashabiki waelewe, sio tu jamani wakatubebesha makontena sisi ambao hatuyawezi. Umeelewa? Umeelewa? Kwa sababu roho yake yule ndo kama hivyo, anaijua mwenyewe na watu tayari. Kwa hiyo sasa inawezekana watu wakatuponza vita, sisi vita tu, kuna vita ya waziwazi, bora ya waziwazi at least tukaiweza. Ya kimya kimya ndani ndani ile sisi ndo balao. Umeelewa? Kwa sababu mtu kama Diamond yeye kwanza leo naombeni nitoe siri moja. Diamond hawafikiria hao wasanii ambao watu wa mashabiki wanawashindanisha naye. Sijui Alikiba, brother, Harmonize mdogo wetu, wala si msanii yote anaotoka hapo. Hata wale ambao yuko nao yeye, wakina Rayvanny hawawazi hata kidogo. Ila tu kwa sababu ni biashara inabidi tu hivyo. Lakini Diamond anawaza Makomando.
Ile nafasi ambayo yeye anachokionyesha ndo Diamond hicho kitu ndo anakitafuta awe nacho, ambacho yeye anajitahidi, anajifunza kila siku, anafundishwa. Lakini Diamond anajiwaza sana talent ya Makomando ni kujua kudance. Unajua yule anafundishwa, sisi tayari tulishakuaga vipaji ndani vyetu tayari.
Ninyi mnajua tayari. Yeah, sure.
Kila siku anafundishwa. Kwa hiyo ni watu ambao sisi ndo wanayotuwaza kwenye biashara, na biashara duniani ipo kwenye performance.
Okay. Kwenye performance sure. Ndio maana kila siku anapambana.
Na anapambana ajue. Umeelewa? Nashukuru, nimefurahi, namuona kabisa kidogo anaanza kuimprove. Lakini bado kwamba biashara yangu hili nani anatuwaza sisi. Kila siku anatuchungulia, da jamaa kwa wapi hawaja bora. Sasa kama hili tu, hili ukitaka uamini hapa inawezekana hata hajalala. Hii watu kusema wewe unacheza umewachukua wanachezaje Makomando? Mama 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 mama.
Imemvuruga.
Utakuta hapo anaona he tena. Umeelewa? Yaani itawezekana akawataki tupenye, yani tumsogelee kwa sababu anajua hawa jamaa, na ni kweli. Kwa sababu kumuulizia Muki kuimba anaimba kweli, mimi naimba kweli. Na ndio maana hata nilipambana kwenye ile Kigoma nikapiga ile sauti, ardhi yenye rutuba ya kustawisha chelewa. Umeelewa ile sehemu? Nilifunika mikaribia wasanii wote mule. Na sio mimi, sikusema mimi. Walisema watu. Na wao wenyewe wasanii walisema pia. Lakini japokuwa hawakuongea general, yani wazi hawakuongea. Na Diamond pia mwenyewe ilifikia hatua hadi alichukua kwenye gari yake. Sasa sijui ndio siku ile nilienda nakumbuka nilipeana naye mkono.
Mlipeana mkono.
Tulipeana mkono. Sasa na mimi nilichukulia poa kawaida, sikujua. Ila sasa juzi baada ya Harmonize kusema mkono, kwa sababu nipe mkono, mbona Harmonize kaimba?
Nipe mkono.
Mimi mwenyewe mbona nilishawahi kumpa mkono, afu baada ya kumpa mkono mambo yakaeleweki yani.
Mbona nishakumpa.
Harmonize akatoa, akasema Harmonize, Mungu wangu, Harmonize wengi tumepewa mikono huku.
Mungu wangu.
Umeelewa? Sasa alichukua kwenye gari Prado, mimi na Fred alikaa nyuma tena, mimi ndo nilikaa mbele, yani mimi akamwambia Muki kaa mbele.
Kambe.
Akaongea, akasema Muki, light kama ningeipata sauti yako Afrika au dunia hakuna singenipata. Sauti yangu mimi nikamwambia kwa nini imekauka lakini inapanda juu. Diamond inabidi siku moja muulize na aje kuongea. Ni ukweli akatae. Haki ya Mungu. Mamangu nimfufue kaburini. Na linki yote aliyokuwepo sasa hivi ni msanii mkubwa kweli, sio mwezi chochote. Mimi siongee uongo, lakini hivi vitu vimetokea, vimeshatokea. Na tukapeana mkono tena pale. Bwana Fresh bro, mimi kama najua msanii mwenzangu tu, mwanamuziki mwenzangu.
Kumbe tayari mshapeana mikono.
Ndio tumepeana mikono na mimi, yani mimi sikuijuaga kipindi hicho.
Ndio.
Nimekwambia mimi nimekuja kufunguka baada ya Harmonize. Kasema kwa nini anamzungumza mkono? Na kweli mimi nilipeana naye mikono. Kwa nini kuna nini? Mimi sijui kwa nini kupeana kwenye mikono kuna nini. Lakini mimi mwenyewe ndo naona okay. Basi sawa.
Itakuwa alichezesha nyaya.
Na ukiangalia na ni watu hajawahi kuongea, kwa sababu na tushaiwahi kufanya naye performance si chini ya mara mbili mara tatu stage moja. Lakini dakika mwisho Makomando tuna call the best. Na hicho kitu ni cha kwetu. Umeelewa? Kwa sasa hata ili swala hili napenda kuwaomba mashabiki zetu au mashabiki wasitutafutie vita ambayo sisi hatuiwezi. Umeelewa? Kwa pesa au kwa chochote kilikuwa nini. Mimi nafikiri kama labda ingekuwa ni vizuri watusubirie tutoe kazi. Tukitoa kazi ndo at least wapambane kama hivi, wa posti, wa comment kwamba Makomando nini, wasiende kumwataki mtu.
Bila kitu chochote.
Kwa sababu yetu sisi, yani ukaenda kumwataki yule mtu hawezi jua anafikiria nini sasa hivi. Umeelewa? Mimi naogopa. Hata hichi yenyewe najibu naongea hivi lakini bado nina hofu. Yaani naogopa. So ni mtu tuseme labda ni bado tunafanya kitu, lakini mimi bado unajua tunatembea, tuna hofu yani tunatembea na tunaongozwa sisi binadamu.
Unaona? Sure kabisa.
Kuna vitu viko ndani yetu vinatuongoza. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mashabiki naomba tu wakae kimya. Kama miliona, yes, waache tu wasikilizie, sisi tukitoa kazi yetu sisi waje washambulie kama wanavyoshambulia hivyo.
Wasikilizie tu.
Sisi hatutaki kutoka kwenye kitrendi.
Kimaneno, kimaneno.
Yaani hatutaki kutoka ile kiskendo. Kwa sababu hata mara kwanza tukutokaga kiskendo.
Ndio.
Na sisi sio kwamba tumekaa tu kimya. Kama huu mwaka mzima tujatoa kazi hata moja.
Hata moja.
Lakini angalia bado watu wanatufuata, wanatukumbuka.
Wanawakumbuka.
Tunapata mialiko. Ina maana sisi tumefanya kitu na bado yani sisi ni hazina ya Tanzania.
Kiko pale.
Yani sisi ndio no man. Ndio maana nikasema pale before hakuna kama sisi. Wao wenyewe wanajua, huyo Diamond mwenyewe anajua. Ndio maana nikasema wafikiri wote hao.
Lakini najua hapa nina wajomba makomando wao jamani, hao wakipita. Yaani mwenye hapo anasema hawa jamaa wakija kuonekana biashara imekwisha. Utabaki tu shabiki, lakini ukweli utabaki kwa ukweli. Umeelewa? Na sisi sio kwamba ni kiubaya, lakini mimi natamani hata siku moja kama ingoma ilivyotoka, watu walivyo panic hivyo. Mimi kwa natamani niseme kwamba nimwambie light kama ningekuwa na mawasiliano yani ile ukaribu yani story, ningemwambia babu tufanye remix, hebu tuweke. Lakini tushirikishe ngoma hii iwe remix.
Shirikishe.
Makomando hapa Diamond hapa Makomando, Future ni Makomando remix, kuna dancers hapa, afu tuone ingezidi kuwa kubwa mno. Umeelewa?
Wazo zuri hilo.
Ni wazo zuri eh.
Kama ataipata hii.
Kama ataipata itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini sasa sidhani kama ataweza kutokana na kile kitu anachokiwaza kwamba Makomando ni wakionekana biashara yangu mimi, lakini alitakiwa angefanya kwamba hata tukionekana akituonesha itakuwa ni zaidi, kuna respect. Hapo anashindwa kufikiria upande wa hivyo. Kwa sababu kweli sisi ni vipaji, ni talent ambaye kweli hatujaonekana kama alivyoonekana yeye.
Sema bado hamjafika kule.
Umeelewa? Lakini tukionekana kama alivyoonekana yeye, Makomando, Muki kama Muki anaimba my voice, I respect my voice. Na ikubali sauti yangu. Umeelewa? Kuna watu kwa wanakubali, vingine siwezi kusema hapa. Umeelewa? Lakini kuna watu baadhi wa nchi wanani cheki, wananitafuta, wanaiongelea sauti yangu. Umeelewa? My voice. Wanashangaa. Unawezaje sauti yako imekauka, lakini unawezaje kupanda, unawezaje kuimba, na unawezaje kuwa smooth unavyoimba, lakini unavyoongea sauti ambayo kama unaonekana unaumia au sauti kama inakwaruza. Wananishangaa watu wengine wa nje. Kwa hiyo inatakiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi hili limetokea labda ni kukumbushwa tu. Maskini Mungu, sijaanza mimi wala hajaanza Fredi wala sijui kupost kwenye peji zetu kusema unachezaje bwana jamani, kuanza kulalamika no.
Umeibiwa.
Sisi tumeibiwa jamani, no. Ndio maana mimi nimesema yeye kafanya, mimi naona kabisa iko tofauti na ya kwetu. Lakini hiyo wameona nani? Mashabiki. Na mimi ndo nasema mashabiki, narudia tena ndugu zangu. Jamani, hiyo vita tuacheni.
Vita kubwa. Okay, sasa hivi kumekuwa kuna style nyingi sana za kucheza. We kama choreographer, unakuja utakuta kuna butterfly, sijui legwork, sijui utakuta kuna zanku, kuna shaku, sijui kuna nini. Kwa nini style zetu sisi tunashindwa kuzipeleka mbele? Tulikuwa tunaona kuna ile ngololo Diamond aliipeleka, kuna kibega mlikuja nayo ilienda, kuna kiduku ilienda. Kwa nini sasa hivi kuna malewa ile, sijui malewa alikuja nayo Msami, mabawa, yes. Kwa nini sasa hivi tunashindwa ku create style za kwenda mbele? Mwisho wa siku tunapokea style za watu huko tunakuja tunazicheza.
Kwa sababu pia waliokuwa juu ambao wao wameshaonekana hawafanyi hivyo vitu. Pia akili zao hata kama zimechoka lakini bado wanaziforce, wanaona bado kwa sababu wapo katika nafasi hiyo, kwa hiyo watasikilizwa tu na watu watawaamini. Lakini pia wajue kwamba watu pia wanachoka. Mashabiki wanachoka kila siku kusikia hicho hicho au kuona hicho hicho.